Kwamba tumewaita asubuhi ya leo ili kuwaomba mfikishie taarifa zetu hizi, wafikishie Wazanzibari, Watanzania na wapenda mageuzi wote juu ya mtazamo wa chama chetu katika mwelekeo wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Na chama chetu kwa kweli kinaanza kuonesha dalili, kinaanza kuona dalili ambazo tunadhani dalili hizi sio nzuri. Na kwa maana hiyo, kama tulivyosema, mara hii chama chetu hakitosubiri kulalamika baada. Mara hii tunakuja na utaratibu wa kulalamika mwanzo na kuchukua hatua mwanzo. Tunaachana na ule utamaduni wa kusubiri atokee ndio tuje tulalamike au tuchukue hatua baada. Sasa ndugu waandishi, ni kwamba mwaka juzi, mwaka 2023 mwishoni Disemba, kulikuwa na zoezi la awamu ya kwanza la uandishi wa daftari kwa upande wa Zanzibar ambao ulichukua Disemba mpaka ikaingia mwaka 2024. Sasa kama mnavyojua kwamba kuanzia Jumamosi tarehe mosi kutakuwa na uandishi wa daftari awamu ya pili. Kwa hivyo kabla ya kuingia uandishi wa daftari katika awamu ya pili, tukasema tuiambie Tume ya Uchaguzi yale ambayo yalitokana na uandikishaji wa awamu ya kwanza. Na chama chetu kilitaka kuonana na Tume ya Uchaguzi kwa sababu ya kuwekana sawa katika masuala haya kabla ya uandikishaji wa daftari awamu ya pili. Tuliwaandikia barua tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2024 ya kutaka kuonana na Tume ya Uchaguzi. Lakini kwa masikitiko makubwa, Tume ya Uchaguzi kwa kweli ilikataa kuonana na viongozi wa chama chetu. Na kama tunavyojua, ACT Wazalendo kwa Zanzibar na kwa uchaguzi wa Zanzibar ni wadau wakubwa. Sasa tunasikitishwa na kitendo cha Tume ya Uchaguzi kukataa kuonana na wadau wa uchaguzi. Hili ni jambo ambalo chaguzi zote zilizopita nyuma na ama tume zote zilizopita nyuma, milango ya tume ilikuwa iko wazi. Tukiwaambia tunataka kuonana na nyinyi, tume atuambia karibuni. Na tulikwenda tukabadilishana mawazo na mambo yakaisha. Lakini tume hii kwa kweli kitendo hichi kidogo kinatupa shida, na hasa tukizingatia ACT Wazalendo ni wadau wakubwa wa uchaguzi kwa upande wa Zanzibar. Sasa baada ya kutukatalia na baada ya kuwakumbusha kwa kutukatalia, tukaona lazima yale ambayo tulikusudia kuzungumza na tume tuyawasilishe. Napenda niseme kwamba tarehe 28 mwezi wa Januari juzi tuliandikia Tume ya Uchaguzi kile ambacho tulitaka kwenda kuonana nao kwa ajili ya kukijadili pamoja, na kwamba hii tunafanya hivi kwa sababu uchaguzi huu, uandishi huu unaanza Jumamosi tarehe 1 mwezi wa pili. Tukumbuke kwamba ni uandishi wa mwisho kabla ya uchaguzi. Maana yake watakaoshindwa kusajiliwa katika uandishi huu, maana yake itabidi sasa wasubiri uchaguzi mwingine, Mwenyezi Mungu akituweka hai, wa mwaka 2030. Sasa tukaona si vyema wakati kuna matatizo kadhaa, watu wengi wanaelekea kuporwa haki yao, kunyimwa haki yao ya kuwa ni wapiga kura, tukaona lazima tuonane na tume. Kwa hiyo hayo ndio mambo mawili ambayo yalipelekea sisi kutaka kuonana na tume. Kwanza ni yatokanayo na dosari zitokanazo na uandishi uliopita, lakini la pili ni kwa sababu huu ni uandishi wa mwisho. Sasa barua tuliyoiandika kwa Tume ya Uchaguzi, kulikuwa kuna mambo matatu ambayo tulitaka tukae pamoja na tume ili tuyapatie ufumbuzi. Kwanza ni kutaka ufafanuzi wa baadhi ya mambo. Lakini pili, tulitaka tupate majibu, kwa sababu sisi tulikosa majibu. Kwa hiyo tulitaka tupate majibu kutoka Tume ya Uchaguzi. Lakini jambo la tatu, tulitaka Tume ya Uchaguzi ichukue hatua kwa hayo mambo ambayo tulipaswa kwenda nayo. Kwa hiyo mambo ambayo tulikusudia kuieleza Tume ya Uchaguzi ambayo yalihitaji majibu, ufafanuzi pamoja na kuchukua hatua ni kama ifuatavyo. Moja ni kwamba usajili uliopita wa awamu ya kwanza Katika kisiwa cha Pemba kuna watu zaidi ya 4,000 hawakupata kusajiliwa kwa sababu madole hayakusoma. Sasa tulitaka tukae na tume ya uchaguzi ili watupe hakikisho kwamba je, uandishi huu wa awamu ya pili kosa lile halitojitokeza tena? Manake mwanzo tuliambiwa kwamba, walituambia kwamba madole hayasomi na tuliona wakati ule. Manake vituo vya uchaguzi, vituo vya uandikishaji viligeuzwa, utafikiria ni vituo vya kupika mchuzi. Watu walitakiwa waende na ndimu, sijui akasugue, watende na pilipili, sijui waende na majivu ili wasugue madole ili watu wapate kuandikisha. Maana ni namna ya kutayarisha mchuzi, pilipili, nini sijui ndimu, jivu. Sasa hilo lilipita katika awamu ya kwanza. Tulitaka tupate hakikisho la tume, je, hili halitotokea tena? Manake likija likitokea tena huku mbele hakuna uandikishaji mwingine. Zaidi ni kutaka kujua tume wamejipangaje katika suala la vifaa katika uandishi unaokuja. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tulitaka kujua hatima za watu wetu ambao, hatima za watu ambao wana sifa kwa mujibu wa katiba, ambao sheria hizi zilizotungwa hizi na mambo haya yaliyowekwa ya ukiritimba haya yanawanyima wao kupata haki yao katika uchaguzi. Mfano, katiba ya Zanzibar imeweka wazi kwamba mtu yoyote, Mzanzibari yoyote aliyetimia umri wa miaka 18, Mzanzibari yoyote aliyekuwa ametimia miaka 18 na kwamba ni mkaazi aliyekuwa tayari kishakaa pale, sheria inasema aliyekuwa kishakaa miaka 30, miezi 36, kwa maana miaka 3. Lakini hapa katikati kukaingizwa mambo mengine mengine ya kumfanya yeye asiweze, sheria hizi ambazo ni sheria za kikandamizi, kwamba yeye asiwe na sifa ya kupiga kura, ambao tumefanya uhakiki na kuupata zaidi ya watu 60,000. Tuna makisio zaidi ya watu 60,000 kwamba hawa wao ama wana vyeti vya kuzaliwa lakini wamekataliwa na masheria, ama wana vyeti vya kuzaliwa lakini wameambiwa ni vyeti feki, ama wengine hawana vyeti vya kuzaliwa kwa sababu kama tunavyojua jamii yetu, lakini wametimiza sifa za masharti ya kikatiba. Tulitaka kujua watu hawa hatima yao ni nini, ambao ni watu wengi sana, ni zaidi ya watu 60,000. Mwenyekiti wetu juzi alisema, na katika mikutano yake anasema kwamba tuna document za watu zaidi ya 21,000, lakini ile ilosema mwenyekiti ya watu zaidi ya 21,000, kazi ile ilifanywa kwa asilimia 45 tu, lakini uhalisia sasa hivi tuna watu zaidi ya 60,000 ambao wako katika wana matatizo yale, ambao tayari ni Wazanzibari, tayari wametimiza miaka 18, lakini hapa katikati kwa mambo haya ya ukiritimba yaliyowekwa wamekosa haki yao ya kupata ZNID. Hawa hatima yao ni ipi? Tulitaka twende tukakae na tume ya uchaguzi ili tupate mwafaka wa pamoja kwamba kitendo cha watu kujiandikisha au tume kuandikisha watu, hiyo ndio sifa moja kubwa ya tume ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi inapewa bajeti kubwa kwa ajili ya kuandikisha watu. Kwa hivyo si kitendo kizuri kwa tume ya uchaguzi, maana yake kupewa bajeti kubwa na matokeo yake wakaandikisha watu elfu, wakaandikisha watu kwa asilimia ndogo. Inaipunguzia heshima na inaipunguzia hadhi tume ya uchaguzi. Inachotakiwa tume ya uchaguzi, wanaomba bajeti kwamba wajitahidi kadiri inavyowezekana ili watu wote wenye sifa waandikishwe, lakini imekuwa hali si hivyo. Kwa hiyo tulitaka kukaa na tume ya uchaguzi kupata ufafanuzi juu ya jambo hili. Jambo jingine la tatu, tulitaka tukae na tume ya uchaguzi ya kupeleka maombi kwamba tunajua sisi kuna watu wengi sana sasa hivi wameshamaliza process ya kupata vitambulisho vya ZanID na wana risiti ya kuonesha kwamba wao tayari wameshamaliza mchakato wote wa kupata ZanID. Tulitaka tupeleke ombi letu kwa tume ya uchaguzi kwamba iridhie kuwasajili watu hawa, kwa sababu mtu anapopata kirisiti, anapomaliza mchakato wa kupata ZNID na akapewa kirisiti, ndani ya risiti ile kuna namba ya ZNID.
Sasa tulitaka tuambie tume ya uchaguzi kwa nini isifikirie kuwasajili watu ambao wana ZNID na wana risiti za ZNID. Kwa nini wasiwaandikishe? Kwa sababu tayari namba ya kinachosajiliwa pale ni namba ya kitambulisho cha ZNID ambazo tayari kipo. Na mfano labda, ndugu mwenyekiti, jana katika mkutano hadhara tulionesha maelfu ya watu ambao sasa hivi maelfu ya watu ambao wameshapata risiti, wameshasajiliwa na wameshapata risiti zao. Kwa nini watu hawa sisajiliwe kuwa ni wapiga kura ambao tayari sasa hivi wana risiti na ambao tayari namba zao za ZNID zimo kwenye risiti? Na jana tulionyesha pale kwenye mkutano wa hadhara kwamba hawa wote hawa ni watu ambao tayari wameshamaliza mchakato wa kupata ZNID na risiti zao wanazo. Kwa nini tume ya uchaguzi wasitumie risiti hizi kwa ajili ya kuwasajili watu hawa ambao ni suala tu la utiritimba ambao hauna maana yoyote? Kwa hiyo hilo tulitaka kukaa na tume ya uchaguzi ili kuwaomba kwamba wafikirie jambo hili. Na hili tunasema hawa ni watu wengi sana. Haitokuwa na maana hata kidogo kwamba watu hawa waache kusajiliwa na tume kesho kutwa, tena baada daftari likishapita vitambulisho vigawiwe kama njugu, itakuwa haina maana yoyote kwa kweli. Ni dhulma kubwa ambayo itafanywa na tume ya uchaguzi ya kuwakosesha watu hawa haki yao ya kupiga kura. Na hizi tumezileta kwa maksudi waandishi ili mshuhudie. Na mimi nataka niwaambieni kwamba waandishi, watu hawa wengine wamesajiliwa zaidi, wamesajiliwa mwaka 2021 wamo 21 mpaka leo 23, manake miaka minne kashindwa kupata ZNID. Kuna watu wa mwaka 2023 wamo, kuna watu wa mwaka jana wa 24 wamo, kuna watu wa miaka 18 kama anavyosema wamo. Kwa hiyo hili waandishi muone kwamba tuna hoja ya msingi kabisa ambayo tulitaka tuiambie tume ya uchaguzi, na tume ya uchaguzi kwa kweli ichukue hatua, lakini bahati mbaya kama ninavyosema, tume ya uchaguzi kwa kweli haikuyazingatia madai yetu, lakini kwa kupitia kwenu tunaamini na kwa barua ambayo tayari tushapelekea, basi naamini kwamba tunaweza wakazingatia na kwa maana hiyo wakachukua hatua. Jambo jingine tulitaka tuzungumze na tume ya uchaguzi juu, kwa sababu uchaguzi ni namba, na tulitaka tukae na tume ya uchaguzi ili tukubaliane namna wanavyofanya projection zao, makisio ya kuandikisha wapiga kura, kwa sababu ni ukweli kwamba sisi katika chama chetu hatujakaa sawa na jambo hili. Kwa mfano, tume ya uchaguzi katika awamu hii ya pili tunaoingia kesho kutwa walikisia kwamba wataandikisha wapiga kura 78,922. Uandikishaji ule wa awamu ya kwanza, tume ya uchaguzi walikisia kuandikisha watu 162,606. Lakini matokeo yake ni yapi? Matokeo ya uandikishaji ya awamu ya kwanza waliandikisha watu kama 55,000 ambao sawa sawa na asilimia 34. Angalieni hilo kwamba uandikishaji wa awamu ya kwanza tume ya uchaguzi waliandikisha kwa asilimia 34. Mara hii wamekisia kuandikisha watu 78,922. Maana yake ni kwamba awamu ya kwanza makisio yao yaliwaacha nje kutokuandikisha watu zaidi ya 106,000 ya makisio yao. Sasa ukichukua kwamba ikiwa makisio ya tume yalikuwa ni sahihi kwamba watu zaidi ya 106,000 hawakuandikishwa, na tusisahau kwamba tume ya uchaguzi katika ripoti yao ya uchaguzi ya mwaka 2022 walisema kwamba zaidi ya watu 82,263 hawakuandikishwa, walifutwa katika daftari.